Dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa Mau, na leo hii tumefanikiwa kuwashenyeta au tumefanikiwa kuwafunga timu ya Kipanga na kuchukua alama zote tatu, alama ambazo tulikuwa tukilala tunaziwaza, kwenye ndoto pia tunaziota hizi alama tatu dhidi ya Kipanga. Haukuwa mchezo rahisi kabisa, lakini wachezaji wetu kwa ujumla pamoja na benchi la ufundi walitumia kadri ya uwezo wao, wamevuja sana jasho kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu, na hii ni kwenda kudhihirisha ukubwa ambao tuko nao. Timu nyingi zikija kucheza na KVZ zinakuja kukamia, zinakuja kuumiza wachezaji wetu, zinakuja kuhakikisha kwamba zinatafuta sare. Hakuna timu ambayo ina uwezo wa kutufunga ndani ya visiwa hivi viwili, isipokuwa timu zote zinajaribu tu kuja kuleta ushindani wa kutafuta sare, lakini uwezo wao ni bado mdogo sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza Samson Kwakwala kwa kuweza kutufungia goli letu zuri kabisa, goli la kideoni katika mchezo wetu huu wa leo, na tukaweza kuchukua alama tatu. Lakini nitakuwa mchoyo wa shukrani kwa nisipowapongeza mashabiki wetu. Mashabiki bora kabisa ni mashabiki wa KVZ ambao wamejitokeza uwanjani kwa wingi, wamejitokeza kushangilia timu yao kuanzia dakika ya kwanza hadi mpira unamalizika. Hawa ni mashabiki bora. Sisi hatuwachukulii kama mchezaji wa 12. Sisi mashabiki wetu tunawachukulia kama ndio moyo wa timu yetu. Bila wao sisi hatuwezi kusurvive. Afya yetu ambayo tuko nayo, pointi zetu ambazo tunazikusanya ni juu ya ubora wao ambao huwa wanajitokeza kwa wingi kutupa sapoti. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuipongeza timu yetu na kuwaambia au na kutuma salamu kwa Mafunzo, wajiandae kisaikolojia. Wanakwenda kukutana na KVZ ambayo ina uchu na ubingwa, wanakwenda kukutana na KVZ ambayo msimu huu tumedhamiria kufanya mambo yetu, wanakwenda kukutana na KVZ ambayo ina kipa ana clean sheet 12, haruhusu goli katika nyavu zake. Kwa hiyo wajiandae Mafunzo, wajelajela kuwa tunakuja kwao, tunakuja kwenye mtaa wao, tunakuja kudhamiria kuchukua alama tatu.